Tunamshukuru Kristo Yesu ambaye ametupa neema tena ya kuweza kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kushirikiana kwenye semina hii yetu nzuri. Kwanza kipekee zaidi ni washukuru sana watu wote ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki semina hii kikamilifu kabisa, yani kinaga ubaga kama sio kinaga umbanga. Jina la Bwana libarikiwe kwa ajili ya hao wote. Tushukuru uongozi wetu kwa kweli, wamejitahidi sana.
Ndiyo.
Tumshukuru katibu, tumshukuru katibu msaidizi, mwenyekiti pamoja na mwenyekiti msaidizi, wamekuwa wakitia nguvu, na mhasibu wetu Jack, japokuwa naye kidogo amekuwa haonekani sana, lakini tunamshukuru vile vile kwa hizo siku chache ambazo amekuwa akiapia.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
By the way,
Ndiyo. Mm.
kipekee kesho ndio siku yetu ya mwisho.
Ndiyo.
Tutakuwa tunamaliza semina ya kwetu.
Mm.
Tulikuwa tuna vitu vitatu, tulikuwa tunatamani kujifunza imani, maombi pamoja na sadaka, lakini unfortunately siku zimekuwa chache.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Yeah. Na kama ambavyo unajua, kuanzia Jumamosi tutakuwa tunachukua gari hapa. Binafsi nitakuwa naenda Tanga kwa ajili ya huduma.
Mm.
Kwa hiyo kwa wiki ijayo kusema kwamba tutakuwa na semina haitakuwa kweli, lakini tutakuwa na session zetu za maombi za kawaida ya asubuhi pamoja na jioni.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo watu watuombee kwa ajili ya safari hiyo, na kwa sababu kesho ni siku yetu ya mwisho, kila mtu aandae sadaka ya kwake kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya mwisho.
Ndiyo. Mm. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Tuandae sadaka zetu nzuri za kupendeza kumshukuru Mungu kwa ajili ya semina hii nzuri ambayo Bwana ametupa kuwa nayo ndani ya siku 5. Tunaamini kuna watu wamepata vitu vyao, lakini sadaka hiyo tutakuwa tunaunganisha na maombi.
Ndiyo.
Kesho tutakuwa na maombi speciali.
Mm.
Kwa hiyo ni maombi ya kwetu, kila mmoja aweze kupata muda mzuri zaidi wa kuandika maombi ya kwake kwa imani kabisa, akatuma kwenye ile namba yetu ya maombi ya 0782 940 733.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nitairudia tena 0782 940 733. Tuma huko maombi ya kwako na sadaka yako vile vile itume huko huko kwenye 0782 940 733. Tuma huko sadaka yako, na tunamwamini Mungu ambaye anaona sirini atafanya jambo jipya kwa ajili ya kwako.
Mm.
Kesho Ijumaa itakuwa ni siku yetu maalum kabisa kwa ajili ya maombi.
Ndiyo.
It will be a special day for prayer. Tutaangalia ni moderation gani tunaweza tukaitumia. Tunaweza tukadirect watu kwenye redio, au tunaweza tukafanya live YouTube, au tunaweza tukatumia kwa njia ya audio hii. Bado hatujasikia msukumo ndani wa kufanya chochote, lakini vyote vinawezekana, either live ya YouTube, either live ya redio, au tukafanya kupitia hizi audio ambazo tunazozirekodi kwa namna hii. Yote itakuwa heri mbele za Mungu ambaye ameziumba mbingu na nchi na dunia. Na leo tutakuwa na mafundisho mafupi ili tuweze kuruhusu watu kujifunza zaidi.
Mm. Mm.
Ili amini watu waulize maswali, tujibu maswali ya watu.
Ndiyo.
Tunatamani kesho tusiwe na conversation kubwa, tuwe tuna wakati wa kuomba peke yake.
Okay.
Hiko ndiko kitu ambacho tunachokitamani tukifanye kwa ajili ya siku ya kesho. Na leo niliahidi ya kwamba nitafundisha aina 10 za imani.
Ndiyo.
Of course, leo tutakuwa tunajifunza aina 10 za imani.
Ndiyo.
Ndio kitu ambacho tutakuwa tunajifunza leo. Sasa twende tu haraka haraka.
Mm.
Of course tutaandaa somo kubwa zuri siku nyingine, lakini leo natamani tutumie dakika angalau hata 20 tu ku make sure kwamba tunazitaja na kuzielezea kidogo angalau.
Ndiyo. Ndiyo. Mm, mm, mm.
Okay. Aina ya kwanza ya imani inapatikana kwenye kile kitabu cha James, kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya 2 na mstari wake ule wa 17. Yakobo sura ya 2 na mstari wake ule wa 17.
Ndiyo. Anasema hivi, vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo aina ya kwanza ya imani ni imani isiyokuwa na matendo.
Okay.
Maana yake hii ni imani ambayo haijatendeshwa, haijafanyiwa kazi.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo tunapata aina ya kwanza ya imani. Biblia inatuambia imani isiyokuwa na matendo.
Mm. Okay.
Kile kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 yanazungumzwa maandiko muhimu sana pale.
Ndiyo. Mm, mm, mm.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, ni habari za ukiri, lakini yatafakari maneno yake mchana na usiku, ni kwa habari ya kutafakari.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm.
Umeona?
Ndiyo.
Ndipo yatafakari mchana na usiku, utende sawasawa na kilichoandikwa humo ndani.
Mm. Ndiyo.
Umeona eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo imani sio tu kukiri, sio tu kusema, lakini inahitaji kuact upon.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna watu wana imani isiyokuwa na matendo.
Okay.
Hii ni aina ya imani ambayo mtu anakuwa na mistari mingi sana na anaweza akaiongea kwa kichwa pasipo kusoma mahali popote, lakini huoni akitendea, akiifanyia kazi.
Ndio.
Kwa sababu palipo na imani panapaswa matendo yawepo.
Ndio. Okay.
Na kwa sababu palipo na imani matendo yanapaswa kuwepo, mtu asipotenda tunasema ni imani isiyokuwa na matendo.
Ndio. Okay.
Kwa sababu imani mara zote inadai matendo.
Matendo. Okay.
Kwa hiyo hii ni ya aina ya kwanza, watu ambao wanaweza kukwambia tuna imani, tuna imani, lakini hawana matendo.
Matendo.
Hiyo ni aina ya kwanza ya imani.
Ndio. Okay.
Aina ya pili ya imani inapatikana kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari ule wa kwanza. Warumi sura ya 14 mstari ule wa kwanza. Utakutana hapo na maneno mazuri kabisa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Malogo atakuwa anatusomea.
Anasema hivi, yeye aliye dhaifu wa imani
Yeye aliye dhaifu wa imani
mkaribisheni, walakini msimhukumu.
msimhukumu. Yeye aliye dhaifu wa imani.
Ndio.
Yeye aliye dhaifu wa imani.
Ndio.
Yeye aliye dhaifu wa imani. Biblia inasema dhaifu wa nini?
Wa imani.
Kwa hiyo tuna aina ya pili ya imani, tunasema ni aina imani iliyo dhaifu.
Okay.
Imani yenye udhaifu ndani yake. Hii ni aina ya imani ambayo kiuhalisia haizai kitu.
Ndio.
Kwa sababu palipo na imani dhaifu inadhaa mambo madhaifu.
Okay.
Kwa hiyo tunapozungumza aina ya pili ya imani, tunazungumza imani dhaifu. Na kwa sababu ni dhaifu, hata vitu inavyozaa inazaa vitu vidhaifu.
Inaweza ikatikiswa.
Inaweza ikatikiswa, umeona? Yeah. Kiingereza wanasema weak faith.
Okay.
Kwa sababu yenyewe ni dhaifu, ikizaa inazaa mambo madhaifu.
Ndio.
Watu wa aina hii ya imani waga wanawaza mambo manyonge manyonge, madogo madogo. Bwana, mtaji wako shilingi ngapi? Mimi 50,000 tu inanitosha. Bwana, unajiona wapi?
Okay.
Ah, Mungu tu mwenyewe ndo anajua, atakaponifikisha hapo hapo mimi inatosha.
Ndio.
Kwa hiyo tunasema hawa watu wana imani dhaifu.
Okay. Nikiumwa kichwa naamini Mungu ataniponya.
Mungu ataniponya tu bwana.
Lakini vitu vingine siamini.
Uamini. Umeona? Tunasema hiyo ni weak faith, imani iliyo dhaifu.
Okay.
Kwa hiyo ni aina ya pili ya imani.
Ndio.
Aina ya tatu ya imani tunaipata kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 30. Mathayo sura ya 6 mstari wa 30.
Okay. Anasema, basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba?
Okay. Imani haba.
Haba.
Kwa hiyo aina ya tatu tunaita ni imani haba.
Ndio. Haba.
Imani haba ni imani ambayo huwa inaanzisha mambo yanaishia katikati.
Ndio.
Kiingereza wanaita erythro faith. Okay. Kiswahili tunaweza tukasema imani isiyotoshea. Na tunavyosema imani haba, Yesu alikuwa anajaribu kuongea na watu kwenye huo mstari kutoka kuusoma kwamba hawa watu wana imani kwamba Mungu anao uwezo wa kuyavisha majani ya makondeni ambayo leo yapo, kesho mkulima anaweza kwenda kuyang'oa ili apande kitu kingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lakini hawaamini kwamba Mungu anaweza akawapa chakula. Ukiendelea mbele anasema tazameni ndege wa angani, hawalimi, hawavuni, hawana ghala za kuhifadhia chakula, lakini Mungu wao anafanyaje?
Ndio.
Anawatunza.
Ndio.
Je, si zaidi ninyi mlioumbwa kwa sura, kwa mfano wake na mkaitwa kwa jina lake? Anajaribu kuwaambia kwa sababu ya uhaba wa imani yenu mnaanzisha vitu haviishi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo aliye na imani haba ni watu wa kuanzisha vitu waga haviishi.
Ndio.
Ataanza kujenga, ataishia kwenye msingi.
Amalize.
Amalizi. Ataanza sijui kufanya kitu fulani, ataishia mahali fulani. Na akianza anakuwa na moto, lakini kwa sababu kale ka imani si akatoshei.
Ndio.
Yaani ni sawa mimi leo hii natoka hapa naenda Tanga, labda natakiwa nijaze gari mafuta shilingi 100,000, then najaza labda 20,000.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza kusema mtumishi ameshindwa kufika Tanga kwa sababu tu kajaza mafuta shilingi 20,000 yamemfikisha Bagamoyo.
Ndio.
Uhaba wa nini? Wa mafuta. Kwa hiyo aliye na uhaba wa imani ni watu wanaoanzisha vitu havifiki mahali vinakufa.
Okay.
Ataanza fellowship inakufa, ataanza kujisomea neno vinakufa, kwa sababu uhaba.
Okay.
Kiwango cha imani alichonacho akitosheei, akifikii pale anapotakiwa kufika.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Hao ndio tunaita watu wenye imani haba.
Okay.
Kwa hiyo imani yetu, amini, aina yetu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ni imani tunasema ni imani aina yetu ya tatu tunasema ni imani iliyo haba.
Mm. Tatu. Mm. Okay.
Imani yetu ya nne ama imani namba 4 tunaipata kwenye kile kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 3.
Ndiyo. Anasema wewe ndiwe yule ajaye au tutazamie mwingine?
Yeah.
Mm.
Hiyo tunaiita imani yenye mashaka, doubting faith.
Mm. Mm.
Sasa niwape scenario kidogo.
Ndiyo, ndiyo.
Huyu alikuwa ni Yohana Mbatizaji.
Ndiyo.
Yohana Mbatizaji ndiye aliyetabiri ujio wa Yesu.
Ndiyo.
Yeye ndo nabii ambaye alisimama akatabiri ujio wa Kristo Yesu.
Ndiyo.
Sauti ya mtu aliaye kutoka wapi?
Nyikani.
Nyikani.
Mm.
Akisema maneno haya, yanyoosheni mapito yake, palipo na kilima pa sawazishwe.
Mm. Ndiyo. Mm.
Yule ajaye ni mkubwa, sistahili kulegeza hata gadamu za viatu za kwake.
Ndiyo.
Aya, Yesu anakuja.
Ndiyo.
Yesu anataka kubatizwa, naye anamwambia hapana.
Mm, mm.
Yesu anamwambia no, nibatize ili lile andiko liweze kufanyaje?
Kutimia.
Kutimia.
Mm.
Anambatiza Yesu.
Ndiyo.
Tukiachana na ufunuo wa kiroho aliopewa kuhusiana na Yesu, huyu Yohana Mbatizaji tunayemzungumzia, Elizabeth mama yake na Yohana Mbatizaji na Mariam walikuwa ni marafiki, they were a friend.
Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Mariam alivyokuwa amepata ujauzito wa huyu Yesu tunayemzungumzia, aliyemtia moyo Mariam kuendelea na safari ni Elizabeth.
Ndiyo. Mm, mm.
Ndiye aliyemwambia kwamba umebarikiwa kuliko wanawake wote na uzao wa tumbo lako pia umefanyaje?
Wote
Umebarikiwa.
umebarikiwa. Mm.
Kwa hiyo ukiachana na ufunuo wa Yohana Mbatizaji kumjua Yesu, lakini alikuwa na undugu.
Mm. Mm.
Yesu alikuwa akimuona Yohana anamuita uncle.
Mm.
Sijui umenielewa hapo eh?
Ndiyo, ndiyo.
They were best friend. Walipishana miezi 6, kwa sababu miezi 6 Elizabeth mara baada ya miezi 6 kupata ujauzito ndo ujauzito wa Yesu unaingia kwenye tumbo la Mariam.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ndio maana walikuwa na communication tangia walivyokuwa wako tumboni.
Mm.
Elizabeth anamwambia Mariam, kusalimia kwako kitoto kiliruka tumboni kwangu. Kwa nini? Kwa shangwe.
Mm, mm.
Was communication.
Mm.
Theology inatuambia ndio time ambayo Roho Mtakatifu Yesu amini Yohana alijazwa Roho Mtakatifu akiwa yuko tumboni, kwa sababu ya connectivity kipindi walivyokuwa wanasalimiana, kwa sababu Mariam alikuwa na ujauzito ndo umeingia, Elizabeth ana ujauzito wa miezi mingapi?
Mm. Mm. Ndiyo.
6.
Mm.
Lakini huyu Yohana huyu, mambo hayo yote ninayozungumza bado anatuma watu, nendeni mkamuulize yule ndo Yesu.
Ndiyo. Au ni mwingi au tumepigwa.
Sijui umeelewa eh?
Ndiyo.
Hawa ni watu ambao wataombewa, wakifika nyumbani watatia doubt kwenye maombi walioombewa.
Ndiyo. Mm. Mm.
Hawa ni watumishi ambao wanatumika, lakini akikaa mwenyewe ana doubt, hivi nimeitwa mimi kweli au nimejiita?
Ndiyo. Mm. Mm.
Huyu ni mtu anayepewa wazo la kimungu kwamba fanya kazi na mtu fulani, yule ni mtu nimempa kitu chako, lakini bado analeta mashaka.
Ndiyo. Mm. Mm.
Sio kwamba hawana imani, they have faith but doubting faith, imani iliyo na mashaka, imani iliyojawa na mashaka.
Mm, mm. Ndiyo. Mm. Okay. Ndiyo.
Na nilizungumza asubuhi, unaelewa, nilizungumza nikasema mara nyingi mashaka ya imani zao huwa zinatengenezwa na mazingira walio wazunguka, ndio wanaopelekea mashaka ya imani zao.
Mm, mm, mm. Ndiyo. Mm.
Sasa sitaki kwenda kule kwa asubuhi ambapo tulikuwa tunafundisha, tutachukua muda mrefu kidogo.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukitoka kwenye hiyo imani ya nne sasa tunaenda kwenye imani yetu ya tano ambayo inapatikana kwenye kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 20.
Mhm. Ndiyo.
Mathayo 17 mstari wa 20.
Okay. Anasema Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Ya haradali. Punje haradali, eh? Kwenu mkiwa na punje kiasi cha nini?
Mm. Cha punje.
Cha haradali.
Mm.
Watu wengi tumekuwa tukihubiriwa miaka mingi, unachohitaji ni punje ya haradali.
Ndiyo. Mm, mm.
Sasa wanafikiri punje ya haradali ndio inayoleta matokeo,
Kwa kweli.
lakini kiuhalisia Biblia inazungumza amani ikuayo, kwa sababu ili upate muharadari ni lazima uwe na kale kapunje.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm, mm.
Kwa hiyo hapa Yesu alikuwa anazungumza habari ya growing faith, imani inayokuwa.
Mm. Ndiyo.
Mtu anapomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maana yake anampokea Yesu moyoni mwake.
Ndiyo. Mm.
It is a seed, ni mbegu inaangushwa chap.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo Yesu anavyosema ukiwa na imani kama punje ya haradali, anajaribu kukwambia imani yako ikianza kukua.
Ndiyo. Mm.
Tutatumia picha ya mharadali ndani ya Biblia, amini ndani ya group wataiona.
Ndiyo. Mm.
Wataona namna kale kambegu kakianguka ama kakipandwa mahali kanavyoweza kuwa lijitu likubwa.
Mm. Ndiyo. Mm.
Umeona?
Ndiyo.
Ni kama tunavyoweka muhindi, tunavyoweka mbegu yoyote, then tunapata mmea mkubwa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anazungumza habari ya imani inayokuwa, imani isiyodumaa, imani inayoendelea.
Mm. Ndiyo. Mm.
Ndio maana akaambia mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima ng'oka ukatupwe.
Mm. Ndiyo.
Sio kile kiasi cha punje ya haradali ndicho kitakachofanya mlima ung'oke, lakini ile punje ya haradali ikiendelea kukua na kukua ndani yenu ndio inapelekea mlima kung'oka, na hakutakuwa na jambo msiloliweza mbele yenu.
Mm. Kuwa. Wow. Yeah. Oh, basi zamani ni tulikuwa tunafundishwa kwamba kaimani tu ukionako kadogo tu kanatosha.
Kadogo tu, kadogo tu. Sasa ona, watu walikuwa na hizo imani lakini zilikuwa hazifunction kwa sababu walikuwa hawana understand.
Eh. Mm, mm, mm.
Yesu alikuwa anazungumzia habari ya kwamba haka kawe kamtaji kako kukufikisha kule unakotakiwa kufika.
Mm. Mm. Wow. Mm.
Umeona eh?
Ndiyo.
That is what I'm talking about. Kwa hiyo hiyo ni aina yetu ya tano ambayo tunasema ni imani ikuayo, ambayo inalinganishwa na punje ya haradali.
Ndiyo.
Imani yetu ya sita ama aina yetu ya sita ya imani tunaipata kwenye kile kitabu cha Mathayo 15:28. 15:28.
Okay. Anasema ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
Imani yako ni kubwa.
Akapona binti yake tangu saa ile.
Imani yako ni kubwa na iwe kwako kama utakavyo.
Mm.
Your faith is big.
Ndiyo.
Great faith.
Mm.
Great faith.
Mm.
Great faith. Anajaribu kumwambia your faith is great.
Mm.
Imani yako ni kubwa.
Ndiyo.
Umeona?
Ndiyo.
Nini alichokuwa anajaribu kutuonyesha?
Mm, mm.
Kwamba imani, aina nyingine ya imani tunaziita imani kubwa.
Ndiyo.
Great faith.
Mm.
Sasa nikupe scenario ya ilivyokuwa hapo.
Ndiyo. Mm.
Hapo huyo mama alienda kumuomba Yesu amponye binti yake ambaye alikuwa anaumwa.
Ndiyo.
Huyo mama hakuwa Myahudi, alikuwa Myunani.
Mm.
Yesu alikuwa Myahudi.
Mm.
Kwa hiyo anamwambia Yesu, please, unaweza ukamponya binti yangu?
Ndiyo.
Yesu akamwambia hapana, chakula cha watoto huwezi kutupia nani?
Mm. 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 Wow.
Mbwa.
Mm.
Maneno makali sana hayo.
Sana.
Very, very, very.
Mm.
Maneno mabaya sana.
Mm, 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 mm.
Na kuna siku nitakuja kuwaeleza watu. Najua watu wanajiuliza hayo maswali, kwa nini Yesu alisema chakula cha watoto huwezi kutupia mbwa?
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
One day nitakuja kutoa ufunuo huko, ufunuo mkubwa sana hapo. Leo tunazungumzia imani, tuachane na huo ufunuo hapo.
Okay.
Ona kilichotokea.
Mm.
Yule mama akaambia, okay, Yesu ni maneno magumu ila nimekuelewa.
Ndiyo.
Hata mbwa huwa anakula makombo aangushayo bwana wake.
Mm. Mm. Ndiyo.
Anamwambia Yesu, sawa, inawezekana hakuna uponyaji maalum kwa ajili ya binti yangu kwa sababu I am a dog, mimi ni mbwa, lakini kuna makombo mbwa waga anakula.
Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo.
Please, hiyo miujiza iliyosalia salia, give it to me, nipe mimi.
Mm. Mm.
Yesu ndo akamwangalia yule mama, akamwambia, hello, this is great faith I've never ever thinking about.
Mm. Mm. Ndiyo.
Yaani sasa Malogo umeandaa sasa hivi chakula chako na wanao fresh kabisa, umepika vizuri na wanao.
Mm, mm, mm.
Mimi Mfinanga nakuja nakwambia, bwana Malogo, mwanangu nisaidie chakula nile kidogo.
Mm. Mm.
Unaniambia hapana, hapana, hapana bwana, hiki chakula mimi nimepika tu nile na wanangu peke yangu.
Mm, mm. Ndiyo.
Ona ninachofanya. Nakwambia sawa, mimi Malogo niko hapa nje nimetulia.
Mm. Mm.
Ukila
Mm.
masazo sazo yale, mifupa mifupa ile ambao wanao wengine hawana meno vizuri, wamekula kula hawajamalizia malizia vinyama, please, mabakizo mabakizo hayo wanayoangusha angusha yakusanye yote niletee nikale na wanangu.
Mm. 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 Mm, mm, mm.
Kama ni mtu wa huruma utanipa sehemu ya kitu ulichokuwa nacho.
Ndiyo. Yes.
Lakini sasa it take courage na ni imani ya aina kubwa sana.
Mm. Mm.
Mimi niliwahi kusikia ushuhuda mmoja wa mama mmoja alikuwa anasumbuliwa na uvimbe kwenye tumbo.
Ndiyo.
Akaomba sana appointment na mtumishi fulani akutana naye, aombe naye, akutana naye, aombe naye, akutana naye, lakini ikawa ngumu kukutana na huyo mtumishi.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Akaambia Mungu, naamini nimeshindwa kukutana na huyo mtumishi, lakini Kwenye ile madhabahu pale.
Mm. Ndio.
Si anakanyaga kanyaga nyaga.
Mm.
Anapita pita kwenye ile madhabahu, anasimama anahubiri.
Ndio.
Mimi nitaenda kulala pale.
Mm.
Nikilala pale naamini nitapokea uponyaji.
Ndio. Mm. Mm.
Kaka, hebu niambie huyu mtu anaonekanaje? Usiku mnamuona amelala kwenye madhabahu.
Mm. Lazima tuone kachanganyikiwa.
Hatuwezi kumuita agent. Kachanganyikiwa agent walokole wanavyojua kuwanemu watu.
Mm. Analoga mkutano.
Analoga mkutano.
Mm.
Unaondolewa na fire zisizokuwa za kawaida. Lakini Mungu alimsaidia akaonekana na mtu.
Mm.
Alienda tena, anasema nilivua kabisa, alikuwa amevaa kiblouse, akasogeza kiblouse kwa juu.
Mm.
Akasimama kwenye ile madhabahu akalaza hivi tumbo lake.
Mm.
Alipokea uponyaji.
Mm.
Great faith.
Wow.
Kwamba mtumishi hayupo, lakini kwa sababu waga anakanyaga kanyaga madhabahu pale, uponyaji upo.
Mm. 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 Mm.
Nguvu za Mungu ziko pale.
Mm.
Na alipokea uponyaji wake.
Wow.
Hizo tunaziita imani kubwa.
Mm.
Nilikusimulia habari ya yule jamaa ambaye alikuwa hana miguu, miguu yake ilikuwa kama virungu hivi chini.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Akahubiriwa na jamaa mmoja anaitwa Eagle Smith, mhubiri huko Marekani.
Ndio. Mm.
Jamaa alivyosikia maneno ya imani, akasikia maneno ya imani akasema no, naenda kununua viatu.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Akaenda dukani.
Mm.
Ambia jamani, nitafutieni size ya miguu yangu hii.
Ndio.
Watu wanamwambia, ha baba, miguu hivyo viatu gani unavaa? Ambia nitafutieni size mnaojua inanitosha mnipe.
Mm. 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 Mm.
Anachukua viatu anaingiza, miguu inaota. Anachukua viatu anaingiza, miguu inaota.
Mm. Wow.
Do you see that?
Yes.
Umeona iko kitu?
Ndio.
Ni kitu kikubwa sana.
Mm.
Majority they doesn't know, hawajui.
Mm. Mm.
Hii ndo tunaita great faith, imani kubwa.
Okay.
Imani kubwa, imani ya kujilipua.
Ndio.
Mimi ni watu wasifanye hiki kitu, ila mimi niliwahi kufanya.
Ndio.
Miaka ya 2018 nilialikwa kwenda kuhubiri kanisa moja hapa Dar es Salaam.
Mm.
Na siku hiyo niliamka sina hata shilingi 10.
Ndio.
Nikaoga, nikajiandaa vizuri, nikatoka nje, nikachukua bodaboda.
Mm. Mm. Ndio.
Sina hata senti 5.
Ese.
Hata senti 5. I remember that day.
Mm. Mm.
Sina hata senti 5. Tena hivi ninavyoongea naye nakumbuka mpaka nguo nilizovaa. Sina hata shilingi 10.
Ndio.
Nikaita bodaboda, bwana unaenda wapi? Nikamwambia bwana mimi naenda, ilikuwa Kigogo Ruanga, kanisa moja la Minyonyoni pale nilipo.
Mm. Mm.
Bwana nikamwambia mimi naenda zangu Kigogo Ruanga.
Mm.
Ah, okay sawa, hamna shida.
Mm.
Nikapanda bodaboda.
Ndio.
Sina hata 100, na Biblia na notebook yenye notes za kuhubiria.
Mm. Ndio.
Nikasema Bwana Yesu, mimi naenda, sinaenda kuhubiri. I'm going.
Mm.
Nikaenda, nikaenda, nikaenda. Tunakaribia kanisani sasa. Moyoni sasa hapa natoboaje hapa?
Mm. Mm. Mm.
Huwezi amini, nafika na shuka tu kwenye bodaboda, nimeshika Biblia.
Mm. Mm.
Huyu ambaye leo ndo mwenyekiti wa hii fellowship yetu hii huduma yetu hii ya VPF, Emmanuel Yaule mwenyekiti wetu.
Ndio, ndio. Mm. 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 Ndio.
Anasema baba, usilipe, nitalipa baba, nitalipa baba.
Oh. Wow.
Nilitaka mbwembwe.
Eh. Na wewe huna cha kulipa.
Nikachukua huyo, nikaondoka.
Eh.
Watu wasifanye hivi vitu.
Ah, kwa kweli.
Take faith.
Mm.
Inachukua imani sana.
Ndio.
Inachukua imani sana.
Mm.
Siku moja tukikaa na siku moja tutafanya mahojiano na mtu mmoja, atawaeleza mambo mengi kuhusiana na mimi.
Ndio. Ndio.
Sitaki kujizungumzia sana haya mambo.
Mm. Mm.
Lakini great faith inakufanya kidogo zinaluka.
Ndio.
Tuachane na hiyo malogo.
Mhm.
Tuje hapa kwenye aina yetu ya sita ambayo tunasema inatoka sasa.
Mm.
Huyu ni yule jamaa kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 5 mpaka ule wa mstari ule wa 10.
Ndio. Mm.
Mathayo sura ile ya 8 mstari wa 5 mpaka ule wa 10. Sasa kama tumetoka kwenye imani kubwa, tunaingia aina yetu ya sita imani, tunasema imani kubwa zaidi.
Ndio. Ndio. Okay. Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 anasema hivi: hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye.
Itakuja kumponya.
Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda huenda, na huyu njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi hufanya.
Kufanya.
Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii Kwa yeyote katika Israeli.
Katika Israeli.
Mm.
Sijaona imani kubwa kwa yeyote katika Israeli.
Mm. Mm. Mm.
Alivyokutana na yule mama ambaye alimwambia unaweza kunipa makombo ya mbwa, ilikuwa ni imani kubwa.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Lakini huyu ilikuwa ni imani kubwa katika Israeli, the entire Israeli yote.
Mm. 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 Mm.
Hakukuwa na imani kubwa kama huyu jamaa.
Ndiyo.
Kwa sababu gani? Huyu jamaa alikuwa na mtumwa wake anaumwa.
Mm. Mm. Mm.
Akaenda kwa Yesu, anamwambia Yesu, please, naomba uachilie uponyaji wako kwa ajili ya mtumwa wangu, ni amepooza na anaumwa sana.
Ndiyo. Mm.
Yesu akamwambia don't worry about it.
Mm.
Mimi wewe nakupa special special treatment.
Ndiyo.
Mimi wewe nakuja nyumbani kwako.
Mm.
Akamwambia no, hautakiwi kuja kwangu.
Ndiyo.
Mimi ni akida.
Mm.
Akida ni mkuu wa maaskari na ni mtu mwenye mamlaka.
Ndiyo. Mm.
Uwaga nasema neno fulani, nenda mahali fulani, anafanya.
Mm. Ndiyo. Mm.
Even hata mimi nisipokuwepo anafanya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ninaamini wewe ukisema tu neno, mtumishi wangu kule atafanyaje?
Ndiyo. Atapona.
Atapona.
Mm.
Sikiliza kaka, huyu hakuwa mtu wa kanisani, hakuwa mpendwa, hakuwa mtakatifu wa Bwana huyu.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo.
Alikuwa ni askari tu kwenye masuala ya kijamii.
Mm.
Alichukua scenario, alichukua mazingira ya ofisini kwake, akayaambatanisha na vitu vya kiimani, kwamba sisi wanajeshi, sisi maaskari huwa tunatoa amri na amri zinatendeka hata sisi tusipokuwepo.
Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo huyu Yesu mamlaka yake ni kubwa kushinda sisi wanajeshi.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo hata huyu anao uwezo wa kutamka neno na neno likafanyaje? Likatokea.
Ndiyo.
Sio lazima awepo.
Mm.
Kaka, kuna watakatifu wa Bwana waliokuwa wanambeba Yesu mpaka nyumbani kwao.
Mm.
Yairo alimchukua Yesu mpaka home, sweet home.
Mm. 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 Mm.
Sijui umeelewa mtumishi wa Bwana.
Ndiyo.
Yairo alimbeba Yesu mpaka nyumbani.
Mm.
Lakini huyu ndugu ambaye Biblia ituambii kwamba alikuwa ni mtu wa kanisani, akida, mtu wa mamlaka ya kiaskari huko, alisema no Jesus, there is no need.
Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
We sema neno.
Mm.
Sema, zungumza neno.
Mm. Mm.
Zungumza neno. Wewe unachofanya sema neno, mimi kule mwamba atafanyaje?
Mm. Mm.
Atapona.
Ndiyo.
Biblia inatuambia akapona. Kwa hiyo tunasema hiyo ilikuwa ni imani nyingine, tunaita a greater. Kuna great na greater.
Mm. Mm.
Kuna imani kubwa na kubwa zaidi.
Mm.
Hiyo ni imani kubwa. Yesu ndo anasema sijawahi ona imani kuu namna hii ndani ya Israeli.
Mm. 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 Mm.
Maana yake imepita nyingine zote.
Zote. Wow.
Twende kwenye imani yetu ya saba haraka haraka. Ni imani kutoka kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 2. Mathayo.
Anasema 9:2. Natazama wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Wakamleta mwenye kupooza, wakamleta.
Mm, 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 mm.
Alipoiona imani yao, ilikuwa ni imani ya kikundi, tunaita cooperative faith, imani ya shirika.
Ndio. Mm. Ndio.
Wanapokusanyika wawili watatu kwa jina lake, na yeye yupo katikati yetu.
Mm. Yeah. Mm.
Hii ni imani ambapo VPF tunaweza tukaungana kuomba kwa ajili ya kitu fulani.
Okay.
Hawa watu waliungana wakawa wanaomba kwa ajili ya ndugu yao ambaye alikuwa anaumwa, yuko kwenye machera.
Mm.
Umeelewa mpaka hapo eh?
Ndio.
Kwa hiyo tunaita hii ni imani ya ushirika, fellowship, kanisa, huduma zinapoungana faith zao kwa pamoja.
Mm. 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 Okay.
Na hii imani inakuwa na nguvu sana, watu hawajuagi tu.
Ndio.
Kuomba mwenyewe haitoshei.
Mm.
Mimi Mfinanga leo hii perfection ya kwangu ipo kwa sababu Malogo upo.
Mm. Mm. Mm.
Malogo leo upo kwa sababu mimi nipo.
Yes.
Our joint, muunganiko wa kwetu ndio unaleta impact kwenye jamii tunayoihudumia.
Mm. Mm. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Inaitwa cooperative faith, imani ya kishirika, imani ya kikundi.
Mm. Okay.
Na hii inabeba kwa sababu Mungu anaweza akafanya kitu ndani ya mtu, ndani ya kikundi, sio kwa sababu he is perfect, lakini ni kwa sababu tu kikundi kimekuja kwa pamoja.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Waswahili wanasema kifo cha wengi ni sherehe.
Mm.
Sijui umenielewa eh?
Mm. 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 Mm.
Hata kishule shule ukikutwa na kosa la watu wengi unafurahia.
Yeah.
Nasema hapa nikirudi nyumbani nikifukuzwa sasa usemi nimefukuzwa.
Eh. Mm. Mm.
Nasema mama tumefukuzwa wanafunzi 30.
Mm. Mm.
Hata mama anasema 30. Wazazi tukiungana, tukipambana, watoto wanarudi wapi?
Ndio. Ndio.
Wanarudi shuleni.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
That is what happening. Kwa hiyo tunaita imani ya kishirika. Lakini imani yetu ya 8 tunasema inaitwa relentless
Mm. Mm.
faith, ama tunasema imani ya king'ang'anizi.
Okay.
Hii mimi ninaipenda imani ya king'ang'anizi, kwa sababu aliye na imani isiyokuwa na matendo akiendelea kung'ang'ania na kung'ang'ania na kung'ang'ania na kung'ang'ania, imani yake inakuwa na matendo.
Mm. Mm. Ndio. Mhm. Mm. Okay.
Aliyekuwa na imani dhaifu akiendelea kung'ang'ania inaleta matokeo.
Mm. Mm. Okay.
Aliyekuwa na imani haba aking'ang'ania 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 inaleta matokeo.
Mm. Okay.
Aliyekuwa na imani ya mashaka akizidi kung'ang'ania inamletea matokeo.
Ndio. Mm. Okay.
Tunaita imani king'ang'anizi.
Okay.
Nakumbuka yule mwanamke ambaye alikuwa anataka haki na jaji, kitabu cha Luka sura 18.
Ndio.
Maandiko yanazungumza habari ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa anatafuta haki yake kutoka kwa jaji.
Mm.
Pambana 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 pambana.
Mm.
Jaji akasema, huyu mama nimemshindwa.
Mm.
Japokuwa sijali watu wala simchi Mungu, lakini kwa kadiri anavyonisumbua huyu mama nampa haki yake.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Ung'ang'anizi.
Okay.
Kuna imani zile imani za kung'ang'ana.
Mm.
Daktari kasema ngoma haziponi, lakini unang'ang'ana na neno.
Mm. Mm. Mm.
Wako watu wanatamka maneno mabaya kuhusiana na wewe, unang'ang'ana neno linazungumza nini?
Ndio.
Ung'ang'anizi wa kiimani mpaka vitu vitokee.
Mm. Okay.
Nilikwambia asubuhi, Daudi kuitwa Israeli aligharamika kuteguliwa uvungu wa paja.
Ndio. Yakobo.
Yakobo, asante.
Mm. Mm.
Yakobo kuitwa Israeli, uvungu wake wa paja uliteguliwa.
Mm. Ndio.
Mpaka leo wana wa Israeli hawali nyama ya uvungu wa mnyama yoyote, hawali hiyo nyama kwa sababu ya heshima ya Jacob as the father of the nation.
Mm. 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 Mm.
Umeona?
Ndio.
Ung'ang'anizi.
Mm.
Anatoka pale anachechemea, lakini anasema baraka nimefanyaje?
Nimepata.
Nimeipata.
Mm.
Kuna mtu anaomba siku ya kwanza, siku ya pili, kaacha.
Kaacha.
Umeona?
Se.
So that's another kind of faith ambayo tunasema ni relentless faith, ama tunasema imani ya king'ang'anizi.
Ndio.
Lakini imani yetu ya tisa tunasema ni imani ya Tomaso.
Ndio. Mhm.
Tomaso imani yake ama imani ya Tomaso ni zile imani ambazo unaona ndo unaamini.
Mm. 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 Mm.
Tomaso, Yesu amefufuka, kawatokea wanafunzi, Tomaso hayupo.
Hayupo.
Anarudi, wanafunzi wanamwambia Bwana Yesu ametutokea.
Eh. Eh.
Tomaso anasema msipo, anasema mimi nisipoziona jeraha zake za mikononi, nisipoona ile alama za misumari, nisipoona mahali walipomchomeka mkuki, I shall never believe.
Mm. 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 Mm.
Sitakaa niamini forever ever.
Ndio.
I'll never ever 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 believe.
Ndio.
Maandiko yanasema Yesu siku 8 zikapita, baadaye Yesu akaja akatokea wakiwa wako chumbani.
Ndio.
Maandiko yanasema Yesu akaenda straight mpaka kwa Tomaso, akamuonyesha mikono.
Mm.
Tomaso akaweka mikono yake kwenye mikono ya Yesu, akaona ni Yesu mwenyewe.
Mm. Ndio. Mm.
Ndo akasema yale maneno, Mungu wangu, Bwana wangu.
Mm.
Kwa hiyo aliamini kwamba Yesu kafanyaje? Kafufuka.
Mm.
Ona Yesu alichokisema, Tomaso, wewe umeamini, umesadiki. Heri wasioona na wamesadiki.
Mm. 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 Sadiki. Okay.
Kwa hiyo anatuambia imani ya kuona afu ndo unasadiki, hiyo ndo tunaita imani ya Tomaso.
Mm.
Kuna watu kwenye haya maisha ni mpaka waone vitu, hawezi kuamini kabla hajaona.
Mm. Mm. Ndio.
Usiniuzie mbuzi kwenye gunia.
Oh.
Ndo wale wakina Mr. na Mrs. Usiniuzie mbuzi kwenye nini? Kwenye gunia.
Kwenye gunia. Mm.
I need to hear.
Mm.
I need to see it.
Mm.
Lazima nione.
Mm. Mm.
Wakina Mr. and Mrs. Tomaso.
Ndio.
Lazima, yani hawa ni they must see.
Ndio.
Lazima waone ndo wanaamini.
Mm. Mm.
Utasikia, lazima nishuhudie kwa macho.
Ndio.
Lazima nione mwenyewe ndo wanaamini.
Ndio.
Lakini aina ya mwisho ni ya imani ya Ibrahim.
Mhm.
Imani ya kuamini kabla hujafanyaje?
Yeah.
Haujaona.
Okay.
Nitumie maneno ya Yesu.
Ndio.
Yesu alimwambia Tomaso, Tomaso, wewe umeona umesadiki.
Mm. Ndio.
Heri.
Mm.
Tafsiri ya neno heri anasema tafsiri yake ni baraka.
Mm.
Baraka ipo kwa wale watu ambao hawajaona ila waliamini.
Ndio. Oh.
Kwa hiyo kwa Yesu kuona ndo uamini na kuamini ndo uone, zote ni imani.
Mm. Ndio.
Lakini to Jesus the best faith ni ile ambayo mtu anaamini kabla hajaona.
Ndio. Wow.
Na hii ilionekana kwa Ibrahim, kwa sababu Ibrahim alimwamini Mungu kwamba atampa mtoto within 25 years, miaka 25.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo alianza kuamini kwamba Isaka yupo, hata kama alimess up kwa Ishmael, lakini ndani ya moyo wake alikuwa na picha tayari Isaka yupo kabla Isaka hajafanyeje, hajamuona.
Ndio. Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo na Yesu ana recommend kwamba imani ya kuamini kabla hujaona is the best faith, more than seeing then vitu vitokee.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hizo ndizo imani zetu 10 ambazo nilikuwa natamani watu wazijue siku ya leo.
Wow.
Mungu awabariki sana. Tumejaribu kuzifupisha fupisha kidogo, lakini Mungu amekuwa mwema.
Ndio.
Nikukaribishe mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Malogo uweze kuomba kwa ajili ya watakatifu wa Bwana hapa na vitu vikae vizuri zaidi.
Ndio.
Karibu mwalimu.
Asante sana. Amen. Basi tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo umetupa usiku wa leo kujifunza. Asante kwa ajili ya mwalimu ambao umemtumia kuachilia neno lako kwetu. Asante kwa maana najua unatupenda na yeye ni Mungu ambaye unatufundisha ili tupate faida, na neno lako likawe na matokeo kwa maisha ya kila mmoja ambaye atalisikiliza, likambadilisha kutoka pale ambapo alikuwa na akawe mtu ambaye ana imani itakayoanza kuzaa matunda katika ufalme wako. Ninawakabidhi watoto wako wote mkononi mwako hata usiku wa leo, enda kuwapigania na kuwaongoza. Neema yako ikazidi kuwa pamoja nao sasa na daima. Amen.
Amen. Mungu ni